Kwa takriban wiki moja sasa, madarasa yamekosa walimu na wanafunzi. Kisa na maana, mzozo kati ya walimu na mwajiri wao, Tume ya Huduma kwa Walimu TSC. Na huku watahiniwa KCSE na KCPE katika shule za umma wakisalia kujisomea, viongozi mbalimbali wamelalamikia hali ilivyo na kutaka suluhu kupatikana.
Shule zifunguliwe Jumatatu, walimu wapewe mshahara bila kupingwa, watoto warudi shule. Secondary school, jana nilitaka kwenda shule, kakuta ni form 4 ndio wako. Form 1 mpaka form 3 hakuna. Wamekaa nyumbani kwa sababu walimu wako.
Viongozi wa kidini pia wamelalamikia hali hiyo, huku kila pande ikishikilia msimamo wake.
Even now, I think teachers are rightly claiming what is theirs. TSC have a responsibility to pay them. But still we have an opportunity to move away from the courts, come on the table, and very quickly establish mechanisms of paying teachers. Meanwhile, I think for the love of our children, as parents, even teachers, we are parents, let us get back to school.
Karibu, karibu, karibu.
TSC imewaamuru walimu kurejea madarasani ifikapo Jumatatu hii, wakisema kuwa mgomo huo sio halali. Mahakama ya Leba pia imesema kuwa mgomo huo haujalindwa kisheria, huku ikisema itatoa uamuzi kuhusu mgomo huo Alhamisi ijayo.
Teachers who participate in an unprotected strike cannot claim the protection of employment laws when the employer commences disciplinary action, including dismissal from the teaching service.
Hata hivyo, muungano wa walimu KNUT umewaeleza walimu kutorejea madarasani hadi pale itakapowaagiza kufanya hivyo. Doreen Katwai, QTV.